FM Zanzibar.
Dogo.
Sema Mkude.
2020 2020 na mimi nimechukua. Nia nimeweka.
Umeweka nia kugombania nini?
Hivi unaweka nia? Nia yani nia yani kinini kivipi yani nia vipi?
Jamani, hasa kuweka nia, si unaweka nia kugombania udiwani au ubunge.
Kwenye fomu pale kuna ubunge ndio nilipojaza. Sasa nishajaza alafu nafanya nini? Yani kuna nini?
Hapo sasa kinachofuata ni kampeni ambayo ukishinda ndo unaenda bungeni Dodoma.
Kwa hiyo ukienda huko sasa ndo masuala ya malipo huko mabilioni sasa ndo matajirika hapo.
Utajirika, unatakiwa uwatumikie wananchi wako waliokuchagua.
Mbona mawazo yangu yalienda tofauti. Sasa wewe uko wapi?
Mimi niko nyumbani.
Uje uchukue fomu hiyo ukagombania watumikie wananchi. Stani.
Niambie Mkude.
Hivi mwanamke wako yule anayekaa kule karibu na Manzese mafichoni kule umemwacha? Mbona mawasiliano sasa hivi naona kama imekuwa madogo?
Ah, yule tuliachana bwana.
Kwani?
Ah, dada anapenda hela yule.
Ya. Wewe karine hii unataka mwanamke asiyopenda hela utapata wapi?
Wapo, ila yule kazidi sasa, kila siku anataka hela.
Lakini unaweza kupata wapo.
Anapatikana wapi?
Manchali. Tena huyo atakula hata yake.
Hello.
Nani?
Naongea na Kidonto.
Ndio mwenyewe. We nani?
Mi Happy.
Epi yupi?
He jamani, kwani unafahamiana na Happy wangapi?
Nafahamiana na Epi mmoja.
Happy upi wewe ambao unafahamiana naye wewe?
Happy birthday.
TTC.
Mkude Simba.
Hivi jina la Kijitonyama limetokana na nini mpaka imekuwa Kijitonyama?
Ah, unajua Dar es Salaam zamani ulikuwa ni msitu mkubwa. Lakini pale Kijitonyama ndio kilikuwa kijisehemu cha wazi. Kwa hiyo watu walikuwa wakikamata wanyama huko msituni huko, wanawaweka pale kwenye kisehemu cha wazi, wanachoma, wanakula. Kwa ndio maana pakaitwa Kijitonyama.
Nyama.
Yaani tukutane tule
Nyama. Okay. Kunduchi.
Nitakupigia, niko ofisini.
Ndimbo.
Niambie.
Ulamke.
Anoga.
Api bibi yako uje akabali.
Yupo.
Sasa unitegeleze goya.
Aha.
Kuna sendo yago family kuna shamba dimwe ngali tunani twendera mnada mnada. Lo jutsi hano kalawira muno kalavatsi sende. Lo nikutoera noba maushauri nilongele tendechoni tsisendi zino.
Hebu ongea Kiswahili basi.
Tumeuza shamba nimepata hela unipe ushauri nifanye nini?
Si ujenge nyumba tu.
Nijenge nyumba?
Au uweke kwenye matofali.
Ni hela, stari. Hela yote inkanwe michanga. Cha upuzi bwana.
Baba,
Mbona unaongea kama ueleweki?
mimi nimekamatwa.
Umekamatwa? Nani?
Wajeda, wanajeshi.
Wana nini?
Nilikuwa sijajua kama ni wanajeshi. Mimi kwa sikia ndogo ndo nikajisaidia nikamata, nilikuwa narudi shule.
Kwa hiyo mjomba wako umempiga?
Huyu hapa ongea na babangu.
Nani huyo unaonipa sasa?
Aro.
Kaka.
Huyu kijana uko naye vipi?
Jirani huyo, jirani yangu.
Unasema?
Jirani akisoa karibu.
Zanzibar 100.
Wakila.
Anko.
How was your night?
Au nini?
Usiku wako ulikuwaje?
Usiku wangu umekuwaje? Kivipi?
Yaani usiku wako wa jana ulikuwaje?
Sasa usiku nimelala sasa nitajuaje?
Wakila.
Wakila, Bwakila, Bwakila.
Hivi.
Hivi, hivi, hivi.
Hebu acha masiala basi.
Mazala, mazala, mazala.
Ujue nitakata simu.
Kata, kata, kata. Anko.
Dodoma.
Mjomba,
Kuna watu wana milioni 10 cash, unatakiwa ukalale makaburini.
makaburini milioni ngapi?
Milioni 10 cash.
Nikalale peke yangu. Wambia wanipe milioni 1.
Halafu
Mtake mtafuta akakubali mtampa milioni 9.
hasa unakuwa umefanya kazi gani?
Hapo sasa ndo ninapojiuliza. Nifanya kazi gani mpaka nikapewe hela bure bure?
93.7 Dodoma. Dodoma.
Mjukuu wa Ndimbo.
Niambie Mkude.
Vipi?
Poa tu.
Hivi kwenye michezo chezo ya miaka ya nyuma, Kombolela wewe ulishawahi kucheza?
Sasa hiyo nani asiocheza?
Ukuti ukuti.
Nimecheza sana.
Kula mbakishie baba ile umecheza?
Hiyo ndo usiseme kabisa.
Kidalipo?
Ah, nimecheza Mkude.
Kimama mama ile?
Ah, hiyo nimecheza vibaya mno.
Ulikuwa mama au ulikuwa baba?
Sasa mimi nilikuwa baba.
Sema ukweli stani wewe.
Ndio nakwambia mimi nilikuwa baba.
Ulivyokuwa baba, ulikuwa unafanya kazi gani?
Sasa kipindi hicho naye nilikuwa nipo tu.
Si unaona kumbe ulikuwa mama wa nyumbani.
Mwanza.
Wakila.
Sema Uncle Stan kichefuchefu.
Nini wewe?
Nasikia mimi kichefuchefu.
Mwanza.
Sasa kelele nadhani zitakwisha. Tumewafunga 4. We Bernard Morrison.
Naipenda shule, mshabiki wa damu.
Baada ya kufungwa 4 eti unapenda shule tena.
Elimu ni ufunguo wa maisha.
Elimu nini wewe ufungua maisha huna lolote kichwani? 4.
Kijana soma, wewe ndio taifa la kesho.
Yako yamebadilika sasa hivi.
Usiwasikilize watu ambao hawajasoma.
Wewe mimi nimesoma na tumewafunga 4.
Mtu mkubwa anakuwa mkubwa, afu kichwani hamna kitu.
Kwa hiyo mimi kichwani hamna kitu.
Hata mimi sina mpaka kukutania, nitasema vipi?
103.3 Mbeya.
Ushaanza hivyo baba.
Umeona alichokifanya mkuu wa mkoa? Yanga wameenda kupewa uwanja badala ya eka 5 eka 7 kabisa. Umeona uwanja litalojengwa pale.
Unafahamu, lakini timu wanaoshabikia mkuu wa mkoa
Simba.
Kwa hiyo Simba wamewasaidia.
Unasema we nini?
Wakila.
Tawile.
5 jumlisha 5 ngapi?
Simba kijumlisha zile za Kongo na Arabu.
Da.
Au
Hebu kuwa serious basi. 5 jumlisha 5 ngapi?
Sasa 5 jumlisha 5 za Kongo na Arabu wale ahari ngapi? 10.
Hebu kuwa serious basi. Kuna muda wote unaleta masiara. 7 mara 2 ngapi?
Hiyo sijui mpaka waje hapa wa Kongo na Arabu ndo tupate jibu kamili.
100
EFM Zanzibar.
Wakila.
Anko.
Umeona tulichowafanya Waarabu eh?
Nimeona bwana mmeshinda 5-0 kipindi cha kwanza.
Acha maneno ya kijiweni wewe, aliyekula kala hata kama kaocha. Ndo tushashinda sasa.
Sawa, lakini si 5-1.
Wewe ongea, lakini Yanga hamna historia kwetu. Kwa hiyo Jumamosi lazima tushinde.
Labda mshinde Njalo au mshinde majumbani kwenu. Kushinda mshinde Yanga.
Mashabiki wa Yanga kwa maneno tu mmeshinda, lakini kimpira Simba lazima tuwafunge Yanga.
Simba lazima tuwafunge Yanga, sio kimpira, labda mfunge Ramadhani.
We Bwakila.
Baba,
Unajifanya unapenda penda ya Yanga sana. Sasa taarifa unazo au nikuache?
Taarifa gani?
Boya we. Ndio maana kila siku nasema we boya.
Boya, lakini mimi Yanga damu.
Una habari kwamba Simba wanataka kunichukua nikacheze timu yao?
Ama kwenye game ya PlayStation. Uwanjani. Thubutu.
Sasa sema hivyo hivyo. Naenda kukaa namba 9 pale kiungo.
Ama kiungo cha pilau.